Hivi ndivyo hali inavyoonekana kwa sheli mbalimbali hapa mkoani Kigoma, hususani katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Mafuta tangu jana jioni, mafuta yamekuwa ni adimu sana, hali iliyopelekea kuwa na foleni kubwa kama ambavyo inaonekana. Lakini nini ambacho kinapelekea yote haya kufanyika? Bodaboda hawa hapa wametoa mawazo na wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho wanakilalamikia, lakini pia wameiomba mamlaka husika kwa maana ya EWURA kuhakikisha basi inaweka utaratibu ambao hautakuwa na athari hususan kwa watu ambao wanatumia vyombo vya usafiri.
Pia pande za Kibirizi tumehangaika sana kiukweli. Na tumehangaika kiukweli na tunashindwa kuelewa kwamba changamoto kubwa mpaka inafikia hatua hii ya kutuzuilia mafuta hivi na kutusababisha kwamba tuhangaike ni nini. Kiukweli tunapata wakati mgumu sana. Mtu unaamka asubuhi una mingo zako, unatamani kwenda kufanya kazi, lakini ndio kama hivyo. Unahangaika, unamaliza masaa matatu, manne, matano, upati mafuta, unajikuta biashara yako inakufa. Biashara yako inakufa kwa vitu vinavyowezekana. Sasa tunachokiomba uongozi wetu na viongozi watusaidie swala la mafuta ili yaweze kurudi katika hali ya kawaida. Na kama wanahitaji bei ipande, ni bora wapandishe bei ili mafuta yabaki tu wazi, watu tujue kwamba bei imepanda, tununue mafuta kwa bei iliyopangwa. Ila hii hali ya kupanga ya kutufichia mafuta kiukweli wanatuumiza sana, wanatupa wakati mgumu madereva wa mkoa wa Kigoma.
Kwa majina naitwa Renato Simayengo. Kwa kweli kwa mkoa wa Kigoma changamoto kubwa sana mafuta, imekuwa tunapata adha kubwa sana. Yaani unakuta unapanga foleni karibia masaa 2. Hata kama ukiwa na mgonjwa na mwaisha hospitali lazima upate changamoto sana. Kwa hiyo tunaomba kama serikali inaweza kufanya namna yoyote kuweza kupata mafuta iweze kutusaidia. Asante.
Karenga Kasato, mkazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Imeniathiri sana kwa sababu mimi toka saa 6 sijafanya kazi, nipo kwenye foleni. Mimi nitakiwa hichi chombo mwenye gari apate hela na mimi nipate hela kula na familia yangu. Lakini hadi muda huu ndo ninakaribia hapa kunywa mafuta. Na sio mimi tu, imetuathiri wengi kwa sababu wote hawa tunategemea mzunguko ni vyombo vyetu viwe na mafuta. Sasa tunaomba serikali hili swala walione, kwa sababu inaonekana hivi vituo sijui wanachojidaia ni nini. Hii ni tabia zaidi ya mara tatu wanatufanyia vitendo kama hivi. Alafu kuna muda hapo utaona mafuta yanaonekana yapo kwenye vituo walivyosema, ambao mafuta walisema hakuna. Sasa tunaomba serikali watuangalie kwa hilo, kwa sababu na sisi tuna haki kama wenyewe.
Mimi naitwa Nyaba Mili Kidodi. Nateseka sana toka jana. Mafuta ni ya shida. Unaenda sheli unakaa mpaka saa 5 usiku asubiria mafuta. Mafuta unakaa sheli, sheli anaambia pangeni mstari. Unapanga mstari, mkipanga mstari anahudumiwa ni magari tu. Magari kama jana tumekuja hapa hapa basi ya sheli. Mnakaa boda boda tunawekwa nje ya na nini, tunafungwa kamba nje ya sheli. Tunaambia subirini mafuta. Tunakaa kama si boda boda tu. Sababu sisi hatukizi kuweka full tank. Kwa ngine rakizi. Kuta mtu anaweka mafuta yake 5,000, anazungusha kiisha ndo anafanyaje? Anaongeza. Changamoto ndo kama hapo, unaendesha pikipiki, mafuta ni madogo. Umeweka mafuta 3,000 au 4,000. Unaingia barabarani, umesebeza mafuta yamekuishia, itabidi sasa uipake pikipiki. Sasa bahati mbaya umepata abiria mapolini huko, mafuta yamekuzimikia mapolisi, ndio kuibiwa mapikipiki huko. Kwa hiyo tunachoomba serikali tusaidie kwa hili, tuangazie mafuta tu. Hapa nimepaki pikipiki huko barabarani, nimeacha pikipiki barabarani. Nimekuja kuchukua mafuta hapa, nikaweke mafuta niingie barabarani. Inawezekana hapa nikipata hata dumu lingine, naweza kuchukua nikaweka mafuta mengine ya akiba, kwa sababu akinishia baadaye nipate faje kuikizi mahitaji yangu.
Naitwa Emmanuel Martini. Changamoto ya mafuta ni kweli ipo na ni kubwa, inasumbua, umeona. Ila sisi kama sisi hapa waga tunajitahidi sana, umeona. Lakini changamoto inapokuwepo kama hivi tunapata shida kiujumla, umeona.
Kwa majina naitwa Huseni Idi Zinga. Mimi ni bodaboda Kigoma. Wala mafuta imekuwa kero toka juzi, mafuta hamna. Sasa sisi tunasema hivi, bora mafuta ya pande bei lakini yawepo kuliko hivi bei iko hivi hivi afu tunahangaika. Jana hapa palikuwa na foleni hapa leo asubuhi kuanzia hapa hadi kule. Umeona? Kwa hiyo nataka mtusaidie huko mliopo huko. Kama mafuta yapo, shida ni bei, pandisheni mradi yawepo, sisi tufanye kazi. Kwani mbona hata mwanzoni mabei ilipanda ilikuwa 3,500 kwa tulikuwa tunanunua. Kuliko hata ikiwa 4,000 sisi tunanunua, mafuta yatakiwa yawepo, mradi sisi mafuta yawepo tu.
Sisi hatuna wasiwasi na bei, pandisheni si mafuta tupate.
Kwa majina yangu naitwa Osama Salum Mauridi, ni mkazi wa Ujiji. Yaani mafuta yameanza, yani ni tokea jana. Tokea jana, na katika swala la shughuli zangu kwamba ni kweli nimeathirika. Kwa sababu ilitakiwa mtu ufanye kazi upate hela na umrejeshee bosi kwa wakati, lakini ndo changamoto zinakuwa ni hivyo, na isitegemewa tu tuna familia. Yaani kiufupi kama ni bora tu kama ni bei wangepandisha bei ikajulikana labda yani mafuta yana bei lakini tunapata kwa wakati. Kuliko mafuta kukosekana na bei hazijulikani na hatujui, yani ni vurugu tu kama mnavyoona. Bei iko vile vile. Bei iko pale pale, lakini sasa ndo hatujajua utaratibu wao inakuwa vipi. Kwa kama serikali wanaliona na walitambue, wajaribu kulitatua kwa wakati. Kwa kweli tunapitia changamoto.
Mimi naitwa Rashidi Kuda, ni mkazi wa Kilimahewa. Changamoto tunaopitia hapa kuanzia jana ni mafuta na ukosekanaji wa mafuta. Ukosekanaji wa mafuta sana sana ni yani, si kila shei tunapoenda tunaambiwa ameisha. Sasa hatujui sababu ya mafuta kuisha yani ni nini. Vile vile kama mafuta inakuwa labda ili wenyewe watuuzie labda ni bei, wapandishe bei tujue kuliko kukosekana hivi. Toka asubuhi ndo tunatoka hapa. Tunapanga foleni. Jana tumefukuzwa kama wezi, wakati sio kitu cha kawaida. Sisi tunaleta, tukija hapa shei tunanunua, tuji kuiba. Imeathirika, tumeathirika sana kwa sababu tokea jana hatujafanya shughuli yoyote. Yaani tulioishiwa mafuta jana usiku, tumekuja usiku hapa, tumefukuzwa, tumekuja asubuhi, tumeanzia asubuhi mpaka saa hizi ndio tunatoka sheli. Saa hizi ina maana wale hata kwa bosi inakuwa ni hatari kwa hizi kazi zetu kulingana na majukumu yenyewe tulionayo, familia tukiwa zile, bosi mwenyewe apate hela yake. Kwa hiyo tunaomba serikali kama changamoto labda ni bei, wapandishe bei tupate mafuta kwa wakati.
Kwa hilo siwezi kujua. Siwezi kujua, hilo lipo nje ya uwezo wangu. Ila sie tunaonaga tu ghafla changamoto inatokea kama hivi. Kwa hilo siwezi kujua. Ndio ni kweli sie ni wauzaji wakubwa, ila na sie tunaonaga tu changamoto. Masheli mengine kule unaambiwa imeishiwa, toto yameishiwa, Green Apple yameisha, GPP hawana, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo inatokea, na sie hapa tunazingirwa na jam hivyo. Ikitokea changamoto kama hii tunapambana, tunahudumia kadiri ya uwezo wetu, umeona? Ndio hivyo tu, ila tunapambana, tunauza.
Ya kulikuwa na changamoto kidogo asubuhi ya kuna baadhi ya vituo vya mafuta kulikuwa na akiba kidogo ya mafuta wakati wa weekend, ila wameshusha. Kuna mafuta ambayo yameshushwa kwenye vituo vya Afro Oil ameshusha mafuta mengi leo, na vituo vya GPP ameshashusha mafuta na Oryx anauza mafuta. Kulikuwa na changamoto kidogo asubuhi, lakini naona hali imesharejea kawaida kwa sasa hivi. Ni mafuta tu yalichelewa kufika Kigoma kwa hiyo GPP pamoja na Afro Oil. Sasa hivi tunafuatilia kwa karibu sana kuhakikisha vile vituo vyote ambavyo labda kuna changamoto kwenye kupata mafuta kutoka bandarini kuyaleta mpaka Kigoma vinapata hayo mafuta kwa wakati. Kwa hiyo tunawasaidia zile oda zao wanazozituma huku kwa watu ambao wanauzia mafuta kwa ujumla, wanauza mafuta kwa ujumla, wafanyabiashara wakubwa wauzie mafuta kwa wakati ili mafuta yafike Kigoma muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo hii changamoto sio ya kusema labda ni ya muda mrefu, ni ya muda mfupi tu, kama alivyokuambia vituo vikubwa vimeshashusha mafuta. Yalichelewa kidogo, walichelewa kidogo kushusha mafuta, lakini kwa bahati nzuri wamefanikiwa kushusha baada ya kuwasiliana nao. Kwa sababu hiyo changamoto iliripotiwa asubuhi, tukajaribu kuwasiliana na hivyo vituo vichache, wakatuambia mafuta yapo na wanashusha. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri hali kwa leo mpaka kesho hali itakuwa ni shwari kwa hapo mjini.